Karibu sana katika sehemu hii ya nne ya simulizi yetu nzuri. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo nilikuwa gesti na nilishtuka mara baada ya kuona yule binti kalala pembeni yangu akiwa mtupu kabisa. Je, nini kitaendelea? Nilitazama kenene la yule dada lisilokuwa na nguo hata moja, lakini cha kushangaza, pamoja na kuona kule, jogoo wangu bado akashindwa kabisa kupumua hata kidogo, ya kuweza kupumua. Jogoo hakuweza kabisa kusimama licha kwamba kuona mwili wote ule dada akiwa mtupu. Jogoo hakuweza kusimama. Hivi tatizo ni uchovu au? Lakini enzi zangu mimi silikuwa hata nichoke vipi siwezi kuacha mzigo. Ila inaweza kuwa uchovu wa safari, maana safari ya Mtwara mpaka Lindi kwa mguu si ya kitoto. Nikajisemea huko nikiwa najaribu kukoki jogoo langu kwa mkono. Nilikuwa najaribu vile. Nilijaribu kukoki jogoo langu kwa mkono, lakini nikaacha mara baada ya kuona hata alishtuki. Nikaelekea bafuni na kisha kujiandaa. Mara baada ya kumaliza nikavaa nguo zangu, nikamwamsha yule mrembo na kisha kumkabidhi pesa yake, na kisha sikuwa tena na ziada. Nikasepa na kuelekea kazini. Nikasepa na kuelekea kazini, na yale ndiyo yalikuwa maisha yangu. Kulala gesti naenda kazini, yalikuwa ndiyo maisha yangu. Siku tatu baadaye, ile ahadi ya kuelekea kwa mganga ilikuwa imeshawadia. Nilitaka nikaile kwenda mara baada ya kutotokewa na mauzauza yoyote yale kipindi chote ambacho nilikuwa nalala lodge. Nilitaka nigaile. Lakini nilipofikiria ndoto za ajabu ajabu nilizokuwa naziota usiku, ikabidi tu nikubaliane na mwalimu Mazebo swala lake la kwenda kwa mganga. Nilikubali kwenda. Tulipanda zile gari hadi Liwale mjini na kisha kuchukua usafiri mwingine uliokuwa ukielekea njia ya Mtwara. Tuliposhuka kwenye usafiri ule, tulichukua bodaboda moja iliyotupeleka kule mpaka kwenye kijiji cha mganga. Na baada ya mwendo mrefu, hatimaye tukafika. Bodaboda akageuza na kisha kutuacha kule. Mwalimu, huko kote ni mbali, ulipajua mwalimu? Nikamtupia swali tukiwa bado hatujafika kwa mganga. Shida ndugu yangu, shida ndio zinatusababisha tupajue tusipopajua. Ukiona mtu anasema kwamba sehemu fulani haendi hata kwa ngumi, jua huyo bado hajapata shida. Hajapata shida huyo. Mwalimu Mazebo akajibu kimafumbo huku akiwa ananiachia tabasamu. Mara sauti za wanyama zikasikika ndani ya kiringe kile. Zilisikika sauti za wanyama. Msaidizi wa mganga akatupakia na kisha kutuamrisha tukae nje kulipokuwa na benchi tukisubiri wateja wengine wanaohudumiwa ndani. Tulikaa pale nje kama ambavyo tulivyoambiwa. Nikaanza kuangaza macho yangu huku na kule, na ndipo yalipotua kwa mtu aliyejifunika shuka jeusi huku moshi ukifuka juu yake. Niliweza kumuona mtu yule. Niliweza kumuona mtu ambaye amekaa chini na moshi unafuka juu yake. Mwalimu, ile nini tena? Nikamuuliza Mazebo kwa sauti ya chini huku nikiwa naonyesha mshangao. Da, ile ni nyungu baba. Ina kazi gani? Kumbe hujawahi pata na shida wewe? Sijawahi. Mimi sijawahi kabisa kupata shida ya kufanyiwa hivi. Pale anajiimarisha. Yaani amechanjwa tayari, alafu anafukiziwa maji ya moto. Kwa hiyo pale hata haungui. Nikauliza kwa mshangao huku nikikodolea moshi uliokuwa unafuka juu yake. Yaani acha tu. Kile kitu ni hatari sana. Pale kinachotakiwa ni uvumilivu tu, maana ukitokea pale hakuna kitakachoweza kukudhuru tena. Yaani mle ndani ya maji ya moto kuna kivuli chako pamoja na madawa. Kwa hivyo ni ngumu sana kurogeka. Mwalimu akaeleza kwa kina. Kwani huyu mwalimu shawahi kufanyiwa hivyo? Nikamtupia swali. Yaani ndugu yangu, awali nishakwambia kwamba ukiwa na shida, hata ukiambiwa kwamba mavi yako ni dawa, mbona utakula tu. Alijibu swali ambalo mara baada ya kujibu aliweza kucheka. Alijibu swali na kisha kucheka. Niliendelea kumshuhudia mtu yule akifunuliwa lile shuka na kisha kubadilishiwa tena maji mara baada ya yale ya awali kupoa. Alikuwa akichuruzika jasho mwili mzima. Alikuwa anatoka jasho tu. Alikuwa anatoka jasho tu mtu yule. Nilisikitika sana kwani niliona kwamba ile ni adhabu na si tiba. Nilisikitika sana. Basi tuliendelea kukaa pale kwa takriban lisaa zima hadi pale tulipoitwa ndani. Tukajinyanyua na kisha kuingia ndani. Tulimkuta mganga wa kike, alikuwa ni mtu mzima aliyekuwa amejichorachora usoni. Akatuamrisha tukae.
Tukakaa. Tulikaa juu ya ngozi ya mnyama iliyotandikwa sakafuni mara baada ya kuvua viatu nje. Karibuni sana. Hapa ndio kwa Mama Ndele. Matatizo yote huwa yanaishi hapo nje kiringeni. Ukiingia tu humo ndani basi wewe umepona. Yule mganga alizungumza kwa tambo ambazo katika moyo wangu zikanifanya nipate amani kidogo. Nilianza kupata amani. Ndio bibi, mimi ni mteja wako wa muda mrefu sana na naamini kazi yako. Ndio maana leo nimemleta rafiki yangu huyu uweze kumsaidia. Mwalimu Mazebo akanitambulisha huku akiwa ananishika. Ndio. Ndio. Mizimu amekukumbuka. Karibu sana kijana. Mganga alizungumza huku akiwa ananeemesha kichwa chake. Asante. Nikajibu huku nikiwa nasikilizia. Yule bibi alichukua kibuyu kilichokuwa kimezungushiwa ngozi ya mnyama pamoja na kioo na kisha kaviweka mbele yake. Alikamata na usinga pia. Chukua hiki kibuyu na kisha kieleze shida zako. Akazungumza huku akiwa ananipatia kile kibuyu. Nikakipokea huku mikono yangu ikiwa inatetemeka kabisa. Nilikuwa natetemeka. Nilikuwa natetemeka wakati nikipokea kibuyu kile. Nikaanza kunuiza shida zangu huku yule bibi akiwa anapunga punga hewani kwa ule usinga wake aliokuwa ameshika. Ulikuwa ni usinga wa mnyama kama vile anafukuza inzi. Nilipokamilisha kunuiza na kisha nikamkabidhi. Akakipokea kile kibuyu na kisha kuanza kupiga piga ule usinga. Akaanza kuimba nyimbo ambazo lugha iliyotumika sikuwa naitambua kabisa. Ilikuwa ni lugha ngeni. Taratibu yule bibi akaanza kubadilika na kuungurumisha sauti. Aliendelea kuungurumisha sauti ile huku akiwa anajitutumua na kujirudisha chini mithili ya paka aliyekuwa amemuona nyoka. Akaendeleza hali ile hadi pale sauti yake ilipobadilika na kuja ya kiume. Ilikuja sauti ya kiume kabisa. Ilikuja sauti ya kiume, nikastuka sana, lakini Mwalimu Mazebo akanisihi nitulie. Nikatulia nikisikilizia. Akaanza kupiga kelele kama aliyepandisha mashetani. Mara sauti ya kiume ikaanza kusikika ikizungumza. Alianza kusikika. Mnamuingiza kwenye mtihani mzito sana kiti. Sauti ile ya kiume kutoka kwa yule bibi ikasikika huku ikinyamaza ikiendelea na ngurumo. Nikamtazama Mwalimu Mazebo nikitafuta tafsiri ya kiti, lakini mwalimu akaonyesha ishara niwe mpole. Sauti ikaendelea kuzungumza. Sauti ikaendelea kuzungumza. Kijana, kazi yako ni nzito sana. Ikanyamaza na kuendeleza ngurumo. Basi ilikuwa kazi ndiyo hivyo. Inazungumza kidogo na kisha inaungurumisha mithili ya simba. Unaitwa Justin Alphonse Mogini. Ulizaliwa kijiji cha Mugumi Serengeti na sasa unaishi Liwale kulipokupatia shida hii. Sauti ile ilizungumza na kisha ikaendelea tena na miungurumo. Ilizungumza vile sauti ile, nikatingisha kichwa kuafiki kwamba ni kweli kila kitu alichokuwa ameeleza. Ulikutana na binti kwenye gari mara ya kwanza, uongo? Nikatingisha kichwa kukubali kwamba ni kweli, huko nikiwa najiuliza kwamba amejuaje. Akaendelea kuzungumza. Binti huyu ulitokea kumpenda sana na kumpa mawasiliano yake, si ndio? Yote nilitikisa kichwa kukubali. Ulipigiwa simu kwa ajili ya binti huyu kuja, ambapo ulituma pesa. Kweli? Ndio mkuu. Niliitikia huko nikiwa nasikiliza kwa makini. Basi hapo ndipo tatizo lilipoanza. Sauti ile ilizungumza kwa kukata ikiendelea na ngurumo. Safari hii ngurumo zilidumu kwa muda mrefu kabla ya kuendelea kuzungumza. Iliendelea kuzungumza sauti ile. Tangu umpe namba zako hujawahi kabisa kuwasiliana na huyo binti. Na hata kwako huyo binti hajaja kabisa na hajafariki. Niliyatoa macho kwa mshangao nikishangaa kabisa kauli ile ya mganga. Iweje hiyo iwe kweli wakati binti alifika hadi geto? Nilikuwa nashangaa tu. Nilikuwa nashangaa kwamba anavyosema kwamba yule binti hajaja kabisa kwangu toka nimpe namba, asalie kuja geto ni nani? Nilikuwa najiuliza tu. Nilikuwa najiuliza huku nikiwa nasubiri mwendelezo wa maongezi ya sauti ile ambayo haikuwa ikihitaji kuongeleshwa, zaidi ya sauti yenyewe tu ndio ilikuwa inazungumza. Umeshaingia kwenye shimo baya sana na kutoka unahitaji nguvu ya ziada. Umeingia kwenye ulimwengu wa majini. Mwili ulisisimka sana mara baada ya maneno yale, na ghafla woga ukaniandama, na muda ule ule nikajihisi tumbo likiunguruma. Nilianza kuhisi tumbo linaunguruma muda ule ule mara baada ya kusikia kauli zile za sauti ile. Nikajisogeza karibu na Mwalimu Mazebo. Katika hii dunia ambayo mnaishi nyinyi binadamu, Ndiyo dunia hiyo hiyo pia ambayo viumbe visivyoonekana kama vile majini navyo vinaishi kujitafutia riziki. Wengine hujidhihirisha kwa wanadamu kwa maumbo yao halisi au hata kwa maumbo ya kibinadamu wanapohitaji kitu fulani. Sauti ile ilizungumza na kuacha, na kisha kama kawaida ikaendelea kuunguruma. Kipindi unatafuta chumba na mwalimu mwenzako alipokupeleka sehemu ambayo alifikiri ni nyumba ya kawaida, kumbe haikuwa ni nyumba ya kawaida. Alikupeleka makaburini, ambapo ndipo ulipopanga wewe. Alizungumza vile, na si mimi tu niliyeshtuka, hata mwalimu Mazibo pia naye alishtuka. Akayatoa macho yake na kisha tukatamka neno makaburini kwa pamoja. Makaburini? Tulishtuka sana. Tulishtuka sana mara baada ya kusikia taarifa zile, na kisha sauti ile ikaweza kuendelea. Miaka mingi nyuma iliyopita kulikuwa na jini wa kiume ambaye alitokea kumpenda sana mwanadamu wa kike. Licha ya mahusiano yao kupingwa vikali sana na familia ya kijini, lakini mwishowe ikabidi ndoa ikubaliwe na ikabaki kuwa siri ya wanafamilia wa kijini kwamba ndugu yao ameoa binadamu. Ndoa iliweza kufungishwa duniani, na tangu pale wawili wale walikuwa wakiishi duniani, na mara chache sana walikuwa wanaenda nyumbani kwa mwanaume ambako ni huko mashariki ya mji wa Mtwara, na ni katika msitu wa maajabu sana uliopo ndani ya bahari ya Hindi unaokwenda kwa jina la msitu wa Gwizulu. Mara chache sana walikuwa wanaenda nyumbani kwa mwanaume bila hata mwanamke kujua. Mwanaume ndiye alikuwa ni jini, alimuoa mwanamke ambaye ni binadamu. Walikuwa wanaenda katika msitu wa Gwizulu ambako ndio nyumbani kwa mwanaume. Alikuwa anazungumza vile mganga. Alikuwa anazungumza vile mganga. Nilitetemeka sana mara baada ya kusikia jina la msitu ule ambao niliwahi kuingia na wala sikuona kabisa bahari. Iwaje niambiwe kwamba sifa kulikuwa na bahari, nikapata na bumbuazi, lakini sauti ikaendelea. Kigezo alichopewa jini yule ili aishi duniani na mkewe ambaye ni binadamu ilikuwa ni kuishi makaburini, ambapo ni lazima aishi na binadamu wengine mbali na mkewe ili siri ya yeye ni nani isifichuke, lakini kwa masharti maalum. Na ndio pale wewe ulipoenda kupanga na ukapewa masharti. Masharti yale yalikuwa ni lazima, kwa sababu kukiuka masharti yale kungeweza kuonyesha mazingira ya eneo lile ambapo hata mke wake yule jini hajui kwamba anaishi makaburini. Kufanya hivyo kungeweza kumtambulisha mwanamke yule kwamba mumewe ni jini ambaye hakuwahi kujua kwamba ni jini. Nyinyi ndio binadamu wa kwanza kupata taarifa hizi. Nywele zangu za mwili wote zilisimka sana. Nilihisi labda aliyekuwa anatupa taarifa zile ndiye yule babu mwenye nyumba ambaye nilikuwa nahadithiwa historia yake. Nilikuwa nahisi vile. Nilishtuka sana mara baada ya kusikia vile, lakini sauti ikaendelea kuzungumza. Sasa turudi pale kwa mwanadada siwajibu. Ikanyamaza huku ikiwa na unguruma. Nami nilikuwa na shauku sana kufahamu ili kwa ajili nilimuona binti ule, halafu mganga niambie kwamba hakuwa yeye. Nilikuwa makini sana kuweza kusikiliza. Asili ya binadamu kaumbwa kumpenda binadamu mwenzie. Halikadhalika pia majini wameumbwa kupenda majini wenzie. Asili hii haiwezi kupotea, na ndio maana ulivyofika tu kwa yule mama alianza kukuonyesha mapenzi, japo wewe ni mdogo wake kabisa. Hii ni asili, binadamu kumpenda binadamu mwenzie. Hata kama anapewa mapenzi ya kweli kiasi gani na yule jini, lakini binadamu hatoacha asili yake. Yule mama alitokea kukupenda kweli. Alitokea kukupenda kweli yule mama, lakini usijijua ni kwamba mumewe alishagundua hilo. Na unakumbuka ile siku yule mama alivyoenda kukuonyesha kwa kutupa takataka kule msituni? Sauti ile ilitoa maelezo marefu na kisha ikanitupia swali. Nilikumbuka vyema siku ile, nikakubali kwamba nakumbuka. Nilikubali. Sasa yule hakuwa mama, bali alikuwa ni mzee mwenyewe ambaye alishaanza kuona mienendo mibovu ya mke wake kwako. Kwa hivyo ile ilikuwa ni njia yake kuweza kukupoteza. Alizungumza vile, nikayatoa macho huku maneno yale yakinifanya nitetemeke kwa woga. Nilikuwa natetemeka sana. Nilikuwa natetemeka sana ile siku. Unakumbuka zile jumbe ulizokuwa ukizisoma kwenye simu ya yule mama? Nikatupiwa swali jingine na nikakiri kwamba ni kweli nakumbuka. Basi zile hazikuwa jumbe za kweli. Ilikuwa ni kiini macho tu cha kukufanya wewe usimpende yule mama kwa kumuona kwamba ni malaya. Ulimchukiza sana yule mzee mara baada ya kuona utupu wa mke wake alipoingia chumbani kwako. Kuna siku aliingia na kuhitaji kufanya uchafu na wewe, na ilikuwa ni siku aliyokuletea chakula. Hapo ndipo ugomvi ulipoanza. Alizungumza vile yule mganga. Maelezo hayo kwa kweli yalinichosha sana. Nilikuwa na woga sana.
Sauti ile iliendelea kuzungumza. Iliendelea kuzungumza, lakini nilikuwa nawaza sana. Kumbe ile kauli ya kwamba mke wa mtu sumu inamaanisha kwamba kuna wake za watu wengine ni majini. Lakini mimi kosa langu ni lipi? Nikawa najiwazia kimoyomoyo tu nikijilaumu kwa nini nilipangiwa mkoani Lindi katika ajira nilizokuwa nimeomba, licha kwamba sikuchagua mkoa huo, lakini haikuweza kusaidia. Nikaendelea kumsikiliza yule bibi aliyekuwa anaendelea kutoa sauti ya kiume. Nikaendelea kumsikiliza. Mzee alikasirika sana, na ndio maana uliposikia milio ya paka, yule mama akaondoka akiwa amestaajabu sana. Mzee alikuwa amesharudi, na tangu siku ile hukumuona tena yule mama. Na hata asubuhi ulipoamka, kuna mtu alikupa simu ambayo yule mama ulimpa akaichaji jana yake. Yule mama alikuwa ameshapelekwa katika mji wa ujini kwa sababu adhabu maalum kwa kosa la kukuonyesha utupu wake. Ilikuwa na wewe uwe mwisho wako siku ile ile, isipokuwa tu imani yako ndogo ulionayo kwa Mungu wako ndio imekuokoa, lakini bado unatafutwa. Na kuhusu huyu binti siwajibu, hakukupigia simu, isipokuwa ulikuwa ni mpango wa yule mzee ili akupeleke katika mji ule aliyokuonyesha, ambapo alikuambia kwamba ni kutupa takataka. Na hata siwajibu alivyokuja nyumbani kwako, hakuwa yeye, bali alikuwa ni mwenye nyumba mwenyewe aliyejibadilisha umbo. Na ndio maana hata ulipomkuta amefariki kwenye chumba chako, wazo la kwanza lililokujia ni kwenda kumtupa kwenye msitu ule. Huu ndio ulikuwa ni mpango wake. Ndio ulikuwa mpango wake huo, lakini kaimani kako kadogo ndio kamekuponya. Ungekuwa na imani kubwa ya kumwabudu muumba wako, basi usingeweza kabisa hata kupanga sehemu ile. Sauti ile ikamaliza. Nikabaki nikiwa kwenye bumbuazi nisijue nini la kufanya. Nilikuwa nashangaa tu. Nilishangaa tu. Sasa wako mnamsaidiaje rafiki yangu? Mwalimu Mazebo alizungumza kuongea na sauti ile ambayo tangu ianze kuzungumza tu kumtupia swali lolote. Sauti ile ilicheka sana, ilicheka sana sauti ile. Ikaendelea kucheka na kisha ikaanza kulia na baadaye ikaanza kunguruma. Mmeingia katika vita kubwa sana, na hii sio vita ya binadamu kwa binadamu, bali ni vita ya binadamu na jini. Hii ni vita kubwa sana, na hakika hatuwezi ishinda isipokuwa kwa nguvu za msaada wa Mungu. Alizidi kunichanganya sana. Alizidi kunichanganya sana. Mungu anawezaje kutusaidia wakati mwenyewe alishasema imani yangu ni ndogo? Nitawezaje kupambana na familia ile ya majini? Sikuweza kupata kabisa majibu. Sikuweza. Sisi tutakupa dawa, lakini bila Mungu kuidhinisha haitoweza kusaidia kabisa. Hiyo dawa inabidi ukaifanyie ndani ya msitu ule. Nilishtuka sana, nikayatoa macho yangu kwa mshangao. Ni vipi nirudi tena katika msitu ule ambao niliingia ndani ya siku moja lakini nikatoka ndani ya mwezi mmoja? Nilistaajabu sana. Niliweza kushangaa sana mara baada ya kuambiwa vile, inabidi ufanye haraka iwezekanavyo, la sivyo hautokuwa hai muda wowote kuanzia sasa. Akazidi kuzungumza kauli zilizozidi kunichanganya. Alizidi kuzungumza vile. Akapiga kelele pale na kisha akachukua ngozi ya mnyama pamoja na azima na kuifungia pamoja kwenye mkono wangu wa kulia karibu na kwapa. Kisha akanifunua shati langu na kuchukua wembe, akanichanja nao mara tatu kifuani na mara tatu chini ya kitovu. Na baada ya pale akachukua unga ndani ya kile kibuyu ambacho nilikuwa nimenuizia maneno hapo awali, na kisha akausiribia ule unga mle ambamo alikuwa amenichanja. Binadamu ana vitu viwili ambavyo vinategemeana katika maisha yake, kivuli pamoja na mwili halisia. Kimoja kikichukuliwa kingine kitashindwa kufanya kazi yake ipasavyo. Na wachawi pamoja na viumbe wabaya hususan majini wanatumia sana kivuli ili kukidhoofisha. Bila kivuli basi lolote haliwezi kutokea, kwa sababu inaaminika asiyekuwa na kivuli ni maiti peke yake. Kivuli ninachozungumzia hapa si kivuli ambacho kinatoka baada ya kumulikwa na jua. Hapana, bali ni kivuli cha roho. Hivi ninavyozungumza na wewe unavyojiona, tayari kivuli chako kimeshachukuliwa muda mrefu sana. Wapo katika mchakato wa kukuangamiza. Kama nilivyosema awali, nafsi yako iliyokuwa na uungu ndiyo iliyosababisha kukawiza suala hili, lakini ukichelewa basi wataweza. Sauti ile ilizungumza mara baada ya yule bibi kunipaka ule unga katika mwili wangu. Kwa kweli maneno yale yalinichanganya sana. Ni vipi kivuli changu kimechukuliwa? Lakini sikupata majibu. Sikuweza kupata majibu. Sikuweza kupata kabisa majibu. Sasa suluhisho hapa sio kuhama ile nyumba uliyopanga wala mkoa huu unaoishi, Maana hata uende nchi gani hautoweza kabisa kukwepa kwa sababu kivuli chako tayari wanacho. Sauti ile kutokea kwenye kinywa cha bibi yule ilizidi kunichanganya sana, kwa sababu katika moyo wangu nilikuwa na lengo la kuhama kabisa mji pindi tu nitakapotoka pale kwa mganga. Maneno yale yakanivunja kabisa moyo. Nilivunjika kabisa moyo mara baada ya kusikia maneno yale. Swali bado lilikuwa ni vipi nitaweza kupambana na majini kuwania kivuli changu. Akili ilikuwa inawaza mengi sana mpaka nikajistukia kichwa kinauma. Kilikuwa kinauma tu kichwa. Kichwa kilikuwa kinauma sana mara baada ya mawazo mengi. Sasa ili kujikomboa katika kifungo hicho na uepukane nao kabisa, ni lazima urudi ndani ya ule msitu, sehemu ile ile uliyoitupa ile maiti uliodhani kwamba ni maiti yasiwajibu. Akanyamaza na kuanza kuunguruma. Nikamtazama Mwalimu Mazebo kwa uoga mara baada ya maneno yale. Nikagundua kwamba hata Mwalimu Mazebo pia alikuwa anawaza vile vile. Ni lazima ukachukue kivuli chako pale. Ni lazima. Alizidi kusisitiza swala hilo lililokuwa linazidi kunichanganya na kuumiza kichwa changu haswa. Alikuwa anazidi kuzungumza vile, lakini sauti ile ikazungumza kukutahadharisha. Nikakaa kwa makini kuweza kusikiliza. Ikaendelea mara baada ya kujiungurumisha kama kawaida. Kuna mambo ya kuzingatia. Lolote kati ya hili ambalo nitakwambia hapa likienda kinyume, basi hautopata tena kivuli chako na kifo kitakuwa hitimisho lako. Alizungumza vile. Jamani, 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 hivi kwa nini babu ananitesa kiasi hiki? Si bora angekataa kabisa kunipangisha kwenye nyumba ile. Nikajisemea vile kwa kumlaumu sana yule babu ambaye mke wake ndiye alikuwa chanzo cha matatizo yale yote. Nikajilaumu sana. Nilikuwa najilaumu sana katika moyo wangu. Sauti kutoka kwa yule bibi akaendelea kuzungumza kwa kuniuliza swali. Unamjua Dudumizi? Nikatikisa kichwa kukataa kwamba simjui. Nikawa namtazama pia mwalimu mwenzangu, labda pengine alikuwa anamjua Dudumizi, lakini pia alikataa. Huyu ni ndege anayepatikana sana katika ukanda wa pwani kama kule Kisarawe, lakini pia Mwanarumango na Pangani ya Tanga. Ni ndege ambaye ana macho mekundu, ana mkia mrefu na miguu yake na kucha ndefu sana. Ndege huyu ana maajabu makuu mawili. Moja ni kwamba ana uwezo wa kufungua kamba mwenyewe hata akiwa amefungwa na kamba 100. La pili ni kwamba anataga mayai mawili tu, lakini anayeyatamia na kuyatotoa ni dume. Sasa katika maagizo ambayo nahitaji kukupatia ni pamoja na kumchukua huyu mdudu na kumfungia mahali, na kisha akijifungua ile kamba ambayo utakuwa umemfungia ndio itakayotumika kufungua matatizo yako. Sauti ile ilizungumza vile kwa kina. Nilibaki kwenye bumbuazi, maswali kibao yakiwa na namna gani nitampata yule ndege yalibaki tu kusumbua kichwa changu. Yalikuwa amebaki kusumbua kichwa changu, na alikuwa ameeleza maeneo ambayo ndege alikuwa anapatikana ilikuwa ni mbali sana. Nilikuwa nimebaki tu nikijiuliza. Nimekwisha. Justin Henderson mimi, yamekwisha. Hiyo kamba ukishaipata inabidi uende nayo pale msituni ukiwa umeikata na kuifunga funga kwenye mwili wako katika viungo 7. Viganja viwili vya mikono pamoja na mikono yenyewe, dole gumba za miguu pamoja na kwenye paji la uso. Ukifika pale utafungua na kisha kuanza mguu wa kushoto na kisha wa kulia, ukifuatwa na mkono wa kushoto na kisha wa kulia mpaka unamaliza. Zile kamba utaziacha pale, lakini hakikisha unavyofanya hivi fanya pasipo kusita. Lakini pia kwenye kumfuata huyu ndege ili upate hizo kamba kuna masharti kadhaa. Akatoa maelezo yale na kisha sauti ikanyamaza kwa muda, ikaendelea na ngurumo zake kama kawaida. Kuna masharti tena, nikajisemea moyoni nikiona naenda kukosea kabisa katika masharti yale. Akaendelea kuzungumza. Inabidi uende pori la kijiji cha Mwanamarengo karibu na Gumba usiku wa leo. Huko utakutana na ndege wengi sana design kama hii, lakini mchukue yule ambaye utamuona na kutazama. Ukishamchukua utamfungia katika poli hilo hilo kwenye moja ya mti, nawe utalala polini huko huko, lakini ni marufuku kuua mdudu yoyote ule ndani ya pori hilo. Asubuhi kukiweza kupambazuka, utaikuta ile kamba uliyomfungia ikiwa imebaki eneo lile. Utaichukua na kisha kujifunga katika mafundo hayo 7, na baada ya mafundo hayo 7 kukamilika, hautakuwa tena eneo lile, bali utakuwa katika chumba ulichokuwepo usiku kabla ya kwenda kwenye hilo pori. Nilibaki nimeduaa nikitafakari namna gani naweza kwenda usiku ule kwenye hilo pori na kisha kurudi asubuhi, lakini nikiwa na tafakari hayo, ni kama bibi alikuwa akinisikia, alijibu maswali yangu.
Aliweza kunijibu maswali ambayo nilikuwa nawaza katika kichwa changu. Usiku wa leo ndio utaenda katika pori hilo, lakini ili uende huko kufanikisha, hakikisha unalala mtupu pasipo nguo yoyote ile, tena sakafuni kukiwa kumeloa maji. Na hakikisha unapolala usiku wa leo ni ndani ya chumba chako ambacho umepanga kwa yule mzee. Na kipindi chote utakapokuwa huko porini ni marufuku kuzungumza kwa namna yoyote ile, na hata kimoyomoyo pia marufuku, wala kushtuka kwa lolote ile. Lolote atakalokuwa limekutokea ndani ya msitu huo, chukulia kwamba ni jaribio la kukuangamiza. Sauti ile iliweza kumaliza. Una swali lolote kabla hatujaondoka? Sauti ile ikaanza kuniuliza wakati nikiwa na tafakari swali lile. Sasa nitawezaje kuingia katika huo msitu wa Gwizulu? Baada ya ngurumo ndefu akaweza kujibu swali hilo, tuachie sisi. Kama tutakavyokupeleka porini Mwana Marengo, ndivyo hivyo pia tutakavyokupeleka katika mji huo wa Gwizulu, ili mradi usikosee tu tulivyokuamrisha. Sauti ile ilizungumza vile. Moyo wangu ulitulia. Basi haukupita muda mrefu, yule mganga ambaye alikuwa ni bibi akaanza kujipinda pinda mithili ya nyoka aliyemwagiwa mafuta ya taa, lakini pia alikuwa analalamika kuumia kwa sauti yake ya kike. Alikuwa anajipinda pinda yule mama, na muda sio mrefu bibi yule akajilaza chini na kunyoka, akatulia tuli. Nilishangaa sana tukio lile, nilishangaa sana. Lakini nilipokuwa namtazama mwalimu Mazebu hakuwa mwenye kushangaa kabisa wala kushtuka. Alikuwa ashangai mwenzangu. Baada ya muda bibi yule akaamka huku akiwa anaonyesha uchovu kweli kweli. Akajinyosha mara kadhaa huku zikisikika sauti za viungo vya mwili wake na kisha kaachia mwayo mrefu. Je, wajukuu zangu mshazungumza na wakulu? Bibi yule akauliza swali ambalo likanishangaza sana. Maswali kibao yakabaki katika kichwa changu, lakini nikayaweka tu kiporo. Mwalimu Mazengo akaitikia. Ndio bibi, tumeshazungumza nao. Oh. Sawa, basi watawasaidia tu. Wamesema tatizo nini? Nilibaki kama mtu niliyepigwa na bumbuazi kabisa. Iweje tena mganga tuoji sisi wakati kwa uzoefu wangu kwenye movie wao ndio wanatatua tatizo la mtu? Na ilikuwaje kipindi tunasimuliwa na yeye alikuwepo alafu asisikie mpaka tuulize sisi? Niliyatunza maswali hayo yote nikitegemea kumuuliza mwalimu Mazebu wakati wa kuondoka. Nilitegemea vile kwamba atamuuliza. Mwalimu Mazebu akaanza kumhadithia yote yaliyokuwa amezungumzwa pale. Ya, basi kama wameahidi kukusaidia basi watafanya hivyo. Cha muhimu kufuata ni maagizo waliokupatia tu. Bibi alizungumza mara baada ya kupewa maelekezo yale huku akiwa ananitazama. Alikuwa ananitazama yule bibi. Alikuwa ananitazama. Dukuduku la maswali likanikaba rohoni. Nikajaribu kuvumilia lakini mwishowe nikashindwa. Nikaamua nizungumze tu. Niliamua kuzungumza. Samahani bibi kama ili swali ambalo nitakuuliza litakuwa limekukwaza, lakini naomba nikuulize tu. Usiwe na wasiwasi. Wewe zungumza tu. Kipindi unazungumza hapa ilikuwa nasikika sauti ya kiume na maneno yote yalikuwa yanatoka katika mdomo wako wewe mwenyewe. Lakini cha kushangaza bado umetuuliza sisi kilichozungumzwa. Inakuwaje hapo? Niliuliza swali hilo ambalo mwalimu Mazebu alikuwa akinibonya bonya niliache, lakini sikujali. Nikafanikiwa kuuliza. Bibi alitabasamu. Alitabasamu tabasamu dhaifu kabla ya kuanza kuzungumza. Mjukuu wangu, mimi sio mganga kama wengi wanavyodhani, alizungumza bibi na kutulia huku akiwa na tabasamu. Lilikuwa ni tabasamu lile lile dhaifu. Nilishtuka sana mara baada ya kuambiwa vile. Nikashtuka. Nilishtuka mara baada ya kujibu vile lile swali yule bibi. Sijui hata niliwaza kitu gani, lakini kiukweli nikashtuka sana. Nilikuwa najisikia mapigo ya moyo yakienda mbio mara baada ya mshtuko ule. Nilishtuka. Nilishtuka sana, lakini bibi akaendelea kuzungumza. Aliendelea kuzungumza kwa upole huku akiwa ananeemesha neemesha kichwa chake taratibu. Mimi hapa ni kiti tu. Waganga ni hawa marohani mliokuwa mnazungumza nao. Haya ndiyo yenye kutibu. Kwa maana fupi ni kwamba mimi natibu kwa kupitia mashetani. Napandisha wanakuja na ndio wao wanaelezea kipindi mimi nikiwa sijielewi kabisa. Na ndio maana wakiondoka na mimi nawauliza ili niweze kufahamu. Lakini wao ndio wanaotibu. Mimi sifanyi lolote, ni amri zao tu. Alizungumza vile. Nilianza kuelewa na kisha ile hofu ikaanza kukatika. Mnaweza kwenda, lakini angalia sana masharti uliyopewa usiyavunje, maana hayo ndiyo tiba yenyewe. Bibi alizungumza na kusisitiza. Kabla hatujaondoka, nikamnongoneza jambo mwalimu mwenzangu, ambapo baada ya kumnongoneza akaanza kuzungumza kumwelezea yule bibi. Samahani bibi, kiasi gani tunapaswa kulipia?
Kwani utaratibu umeusahau? Hapana bibi, na ukumbuka. Labda nilijua umeshabadilika. Hapana, utaratibu ni ule ule. Aende akifanikiwa basi aje ndio alipe fadhila, lakini hapo kwenye chungu inabidi aweke 100,000 kwa ajili ya kafara ya kumkata kiuno mbaya wake asifanikiwe. Nikajigunisha kimoyomoyo, kuanza tu laki. Je, hizo gharama za kulipa fadhila sinaweza ikawa mamilioni? Lakini nikapotezea nikijua kwamba yote ni kwa ajili ya uhai wangu. Pesa zipo tu zinatafutwa, lakini uhai hauna mbadala. Nikaingiza mkono kwenye mfuko wangu wa suruali na kisha kuchomoka na pochi iliyokuwa na kiasi kingi cha pesa, nikaziweka kwenye kile chungu mara baada ya kuzihesabu na kufika kiasi alichokuwa amezungumza. Mara baada ya pale hatukuwa na la ziada, tukaondoka na kurejea kijijini Mkwera. Katikati ya usiku, kama ambavyo nilikuwa nimeelekezwa kwa mganga, nilifuatisha vile. Usiku kukiwa kumetulia, huku wadudu mbalimbali wa usiku wakijiliza, bundi nao ambao hata sikujua kabisa walikuwa wametokea wapi, nao walikuwa wakilia tena kwa sauti za kuogofya sana. Kulikuwa na sauti za wadudu wengi wakiwemo bundi pia walikuwa wanalia usiku ule. Nikajinyanyua pale sakafuni nilipokuwa nimelowanisha kwa maji nilipokuwa nimelala kupitia maelekezo ya yule mganga. Giza lilikuwa ni nene kiasi cha kushindwa kabisa kuona chochote katika eneo lile. Wakati najinyanyua, kuna vitu mithili ya miba vilikuwa vinanichoma kwenye makalio yangu yaliyokuwa wazi pasipo nguo yoyote. Vilikuwa vinanichoma choma tu. Kuna vitu vilikuwa vinanichoma choma. Nilipopeleka mkono ndipo nikagusa miba hizo za aina ya mbigili zilizokuwa zimeganda kwenye tako langu. Nikashangaa sana hali ile. Nilishangaa sana. Hapa ni wapi? Ni wapi hapa? Nikajiongelesha huko nikiwa naziondoa miba ile, lakini nilipopapasa kwa mkono katika eneo lile, nilianza kugusa nyasi fupi fupi. Nilianza kugusa nyasi fupi fupi. Nilishangaa sana. Nilikuwa nimelala chini chumbani kwangu, lakini nastuka niko kwenye nyasi. Nilishtuka sana. Nikasimama kwa ghafla. Kitendo kile cha kusimama kilisababisha miba kushambulia nyayo zangu. Miba ikaanza kunichoma choma kwenye miguu. Nilianza kunichoma choma miba kwenye miguu. Mungu wangu, nishachukuliwa na babu nini? Nikajisemea huko nikihangaika kuzitoa zile miba na kutoka kwenye lile eneo nikitembea kwa uangalifu sana. Kipindi natembea, nikayatoa macho yangu yote niweze kuona kile kilikuwa ni kitu gani. Ndipo kwa mbali nikaona ishara ya msalaba mweupe. Je, hivi niko makaburini au? Nikajisemea baada ya kufuatilia ule msalaba. Nilikuwa na upapasa kwa mkono ambapo nilishuka nao mpaka chini na kushika kitu mithili ya kaburi lililokuwa limejengewa kwa tairizi. Na hapo ndipo maneno ya kule kwa mganga kwamba nyumba niliyopanga ilikuwa ni makaburini yakaanza kunijia. Nilianza kukumbuka vile. Nilikumbuka tena kuhusu masharti ya kutoshtuka wala kuzungumza lolote hata kimoyomoyo, na ndipo uoga ukayeyuka mithili ya mshumaa kwenye kijinga cha moto. Nilikumbuka pia masharti yale. Nikabaki nasikilizia liwalo na liwe. Mara kuna sauti nikaisikia katika masikio yangu. Ilikuwa kama ni sauti iliyokuwa inanielekeza njia ya kufuata. Basi nikawa nasonga mbele kutoka katika eneo lile lenye makaburi. Nikawa nasonga mbele. Nilizidi kusonga mbele kadri nilivyokuwa naisikia amri ile katika masikio yangu. Kadri nilivyokuwa nazidi kusonga mbele, ndivyo nilivyokuwa nakutana na mwanga wa mbaramwezi ambao ulikuwa ukiniwezesha kuona kwa uzuri zaidi. Niliweza kujiona nikiwa nakatiza katika njia hiyo ya nyasi, huku pembeni kukiwa na vichaka. Nilizidi kutembea mpaka nilipofika sehemu ambayo hakukuwa na pa kuzidi kwenda isipokuwa pori tu lenye miti mirefu kwa mifupi. Ilikuwa ni mwisho kabisa wa njia, hakukuwa na barabara zaidi kwenda zaidi ya kuwa na pori tu lenye vichaka pamoja na miti mirefu. Sauti ikaniamrisha niingie ndani ya pori lile. Nikaingia. Wakati nazipiga hatua kusonga mbele, kuna sauti za milio ya kama mti ukigongwa na shoka ilikuwa inasikika. Nikawa naelekea kule sauti ile ilipokuwa inatoka. Nikawa naelekea tu. Mara nikatokea sehemu yenye uwazi ambapo niliwakuta wanaume wawili. Mmoja alikuwa anakata mti kwa shoka huku mwingine akiwa amesimama pembeni yake akiwa anamuongelesha. Niliona wanaume wawili. Ila leo Mungu amenijalia mwanga wa mwezi ndio kama huo. Mungu atupe nini sisi? Yule aliyekuwa amesimama pembeni nikamsikia akizungumza huku akinyosha mkono juu ishara ya kushukuru. Alikuwa anazungumzia mwanaume mmoja. Ila hii serikali ya kikuda sana hii. Yaani mkatu kate sisi alafu wakitufuma wachukue wao.
Mamae, tamroga mtu mwaka huu. Nilisimama kuyasikiliza maongezi ya watu wale ambapo ilionyesha kwamba nilisimama kusikiliza maongezi ya watu wale ambao ilionyesha fika kwamba walikuwa ni wasakatonge. Walikuwa wameamua kujiajiri kupitia shughuli ambayo serikali yetu ilipiga marufuku. Ilikuwa ni shughuli ya ukataji miti kwa ajili ya mkaa. Cha kushangaza ni kwamba japo nilikuwa karibu yao, lakini hawakuweza kabisa kuniona. Sauti ile ikaniamrisha niendelee na safari. Basi nikazidi kwenda mbele hadi nilipofika eneo ambalo lilikuwa limeshona miti mirefu kiasi cha kufanya ule mwanga wa mbaramwezi kuingia kwa uchache sana. Niliweza kufika ndani zaidi. Niliweza kufika ndani zaidi ya msitu ule, nikapewa amri niweze kusimama. Nikatii. Mara nikaanza kuzisikia sauti za ndege ambao sikuwa nikiwafahamu kabisa. Nikayapeleka macho yangu upande ule uliokuwa ukisikika sauti zile za ndege, ndipo nilikutana na ndege wengi sana wenye muonekano wa kutisha sana. Nilikutana na ndege. Moyo wangu ukashtuka sana, lakini nikajitahidi sana kujizuia ili nisivunje masharti. Ina maana ndio nishafika Kisarawe? Nikawa najiuliza huko nikiendelea kutazama ndege wale ambapo walikuwa wakifanana kabisa na wale ambao nilikuwa nimeelekezwa. Walikuwa wanafanana kabisa na yule dudumizi. Walikuwa wanafanana kabisa na yule ndege ambaye nilikuwa nimetoka kuelekezwa kule kwa mganga. Nikaachia tabasamu huku nikiwa nauona ushindi wangu u karibu. Macho yangu yakatua kwa ndege mmoja wa jamii ya ndege wale ambaye macho yangu yalitua kwa ndege mmoja wa jamii ile ya ndege ambaye alijitenga. Alikuwa ananitazama kwa jicho lake lililokuwa na rangi nyekundu huku likiwa na kiini cheusi. Nikaanza kuzipiga hatua kumfuata yule ndege. Nikaanza kumfuata yule ndege, nikamfikia, nikanyosha mikono yangu kumkamata. Nilishangaa sana akidondoka akiwa ameregea. Nikamchukua kiurahisi. Hata sikujua kabisa kamba ilikuwa imetokea wapi, lakini wakati ule ule kwenye kiganja changu cha mkono wa kushoto niliona nimeshika kamba. Nikapiga hatua na kuusogelea mti mkubwa, na kisha nikaanza kumfunga yule ndege kwa kuzungusha kamba kwenye miguu yake na kisha mdomo wake, na kisha nikamfunga kwenye mti ule. Nikamwacha pale. Mara mwezi iliyokuwa ikitoa nuru ilikuwa ikififia taratibu na hatimaye kupoteza kabisa. Giza zito likatawala eneo lile. Kulianza kuwa na giza. Sikuwa na namna kabisa, kwa kuwa niliambiwa kwamba nitalala kule. Basi nilitafuta eneo la kuweza kujilaza. Nikajilaza kiubavu ubavu huku nikiwa nimejikunyata, kwa sababu baridi lilikuwa ni kali sana kutokana na majimaji yaliyokuwa yakitiririshwa na miti usiku ule. Nikatafuta sehemu ya kuweza kulala. Ikiwa kabisa usingizi unakaribia kunishika, hata mbwa alipotokea sikujua. Lakini dakika chache nikasikia mbwa akizunguka. Lakini dakika chache nikaanza kusikia mbwa anazunguka na kulialia masikioni mwangu. Wengine walienda mbali zaidi na kunishambulia katika sehemu za mwili wangu usio hata na kipande cha nguo. Nilianza kushambuliwa na mbu. Maumivu yalikuwa ni makali sana, na kila nilipokuwa nataka kuwaua mbu hao, nilikumbuka yale masharti ya kule kwa mganga kwamba nisiue kiumbe chochote kile. Kwa hivyo nikaendelea kuvumilia. Kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndivyo wale mbu walivyokuwa wanazidi kuushambulia mwili wangu. Nilijikaza sana mpaka tone la mwisho, lakini maumivu yalikuwa ni makali sana. Yalikuwa ni makali, lakini pia hata miwasho ilikuwa inazidi katika mwili wangu. Nikajikuta nikidondokwa na machozi huku mwili ukitetemeka kwa uchungu sana. Nikajikuta naanza kulia tu kule porini, ikiwa bado kidogo tu niweze kuwaua wale mbu waliogomea kwenye mwili wangu, lakini sikufanikiwa kufanya vile. Mara baada ya kuhisi mwili wangu unakunwa, nilihisi raha ya ajabu na usingizi nao ukanikamata. Nilianza kuhisi kwamba mwili wangu kuna mtu anaukuna na usingizi ukanipitia, lakini hazikupita dakika nyingi nikaanza kupokea maumivu mengine mazito. Walikuwa ni wadudu mithili ya siafu waliokuwa wanatambaa katika mwili wangu na kuning'ata. Ndugu msikilizaji, kama wewe bado hujawahi kupitia shida hizo, basi omba Mungu sana akuepushe, wala usimuache Muumba wako, kwa sababu mpaka leo naamini kwamba yote hayo niliyokuwa nimepitia yalikuwa ni kutokana tu na kumuasi Muumba wangu. Yale maumivu hayakustahili kabisa hata kunipata. Yalikuwa ni maumivu ya kiwango cha mauti kabisa. Kuna muda mwingine pia nilikuwa nahisi kwamba huenda ndio nipo kaburini na nimeshaanza kuzipata adhabu kama waumini wa baadhi ya dini na madhehebu walivyokuwa wanaeleza, lakini haikuwa vile, kwa sababu sikuwa nimetokwa na roho hata chembe.
Wale siafu walienda mbali zaidi mpaka wengine wakazama kwenye nyeti zangu na kuanza kuzishambulia. Si maumivu niliyokuwa nayapata pekee, bali ulikuwa ni uchungu zaidi ya ule waliokuwa wanalalamika kina mama kabla ya kujifungua. Nilikuwa napata uchungu sana juu ya maumivu yale. Nilijitahidi sana nisipige kelele wala kutowazuia wadudu wale, lakini nilijikuta nikishindwa. Nikaanza kupiga kelele. Nilipiga kelele huku nikiwa napukutisha kwa kutumia viganja vyangu kutokea katika mwili wangu, lakini nikajikuta nikinyamaza mara baada ya yale maumivu kukata ghafla. Lakini pia mikono yangu ilikuwa imegusa mwili pekee na si wale wadudu kama ambavyo nilikuwa nadhania nitawaondoa. Ghafla maumivu yaliacha. Nikajikuta nikishangaa kwa nguvu. Sikusikia tena ile maumivu na wala sikujua kabisa yalikuwa ameenda wapi. Kwa kweli kiboko. Nikajisemea taratibu huku nikiwa najilaza kujaribu kutafuta usingizi tena. Unafikiri basi usingizi nikaupata? Hapana. Na hata hukuchukua muda mrefu nikaanza kuona mwanga ukilidondosha giza taratibu ndani ya msitu ule. Na hapo ndipo nikagundua kwamba kulikuwa kumeanza kukucha. Nikajiinua pale ambapo nilikuwa nimelala. Umande nao ulikuwa umeshajitanda kwenye majani eneo lile. Nilipoyatua macho yangu pale nilipokuwa nimemfunga yule ndege sikuweza kumuona, lakini nilivyoangalia vizuri nikaona ile kamba ikiwa imefungwa kama nilivyokuwa nimeifunga, lakini utofauti ni kwamba ndege hakuwepo, lakini ile kamba niliweza kuiona. Yule ndege hakuwepo pale ambapo nilikuwa nimemfunga, hata wale wengine pia ambao walikuwepo nilipofika nao hawakuwepo vile vile. Nikatabasamu na kuifuata ile kamba, nikaifungua. Nikaanza kukata vipande 7 vyenye kila urefu wa kufunga sehemu husika nilivyokuwa nimeelekezwa. Wakati nikifanya vile, mara nikasikia sauti za watu wakitukana huku kipigo kikiwa kinafuata. Nikanyamaza kuweza kushuhudia ni nini kilikuwa kinatokea. Nikajisogeza mpaka kule sauti ambako zilikuwa zinatokea nikiwa na kamba zangu mkononi huku niko kama nilivyokuwa nimezaliwa. Nikaenda kushuhudia kulikuwa na nini. Ndipo nilipoona watu wale wawili waliokuwa wakikata miti usiku wa kuamkia siku hiyo wakipokea kipigo kutoka kwa watu waliokuwa na mavazi ya migambo. Sikuendelea kujishughulisha nao, nikaendelea tu na zoezi langu kwa sababu muda ule tayari hofu ilikuwa miongoni mwangu kwa kuhofia masharti niliyokuwa nimevunja usiku ule. Nikaendelea tu na zoezi langu. Nikajikalisha chini na kuanza kujifunga vile vipande vya kamba kwa utaratibu kama nilivyokuwa nimeelekezwa kwa mganga. Nilifunga vyote mpaka nikamaliza. Nilifunga vyote mpaka kumalizia kichwani, lakini sikuweza kuona mabadiliko yoyote. Sikuweza. Nilikumbuka vyema sauti iliyokuwa ikinielekeza kule kwa mganga kwamba nitakapomaliza nitajikuta nikiwa kwenye chumba changu, lakini haikuwa vile kama ambavyo nilikuwa natarajia. Haikuwa vile. Kazi tena imeanza hii. Nikajikuta tu nikijisemea huku roho yangu ikiwa imekata kabisa tamaa. Sikuwa tena na la kufanya zaidi ya kubaki katika eneo lile. Nilibaki tu pale. Niliendelea kukaa mpaka jua lilipochomoza na miale yake kuwa mikali, lakini hakuna badiliko lolote ambalo liliweza kutokea. Hakuna. Sasa nifanyaje sasa hapa? Nikajisemea nikisonya sonya huko nikiwa najinyanyua pale chini, nikiwa natafakari ni kipi cha kufanya. Mara nikasikia sauti za kina mama zikizungumza kwa sauti za juu, na muda mchache baadaye nikaweza kuwashuhudia wale akina mama wakipita katika eneo lile huku akiwa na mizigo ya kuni. Niliweza kuwaona. Niliweza kuona kina mama wakipita na mizigo ya kuni pale ambapo nilikuwepo. Waliweza kunipita, lakini kuna mama mmoja aliukanyaga kabisa mguu wangu kipindi wanapita. Walikuwa hawana uwezo kabisa wa kuniona, ni yowe tu ndilo lililofuata mara baada ya kukanyaga mguu wangu. Lakini cha ajabu ni kwamba yule mama akajitupa chini akidai kwamba alikuwa amekanyaga mwiba. Yalikuwa ni mambo ya kustaajabisha sana. Yule mama alikuwa amekanyaga mguu wangu, lakini akajitupa pembeni akidai kwamba amekanyaga mwiba. Hebu tulia tu Chumai basi, tulia, tulia. Mwenzie mmoja aliyemfuata mara baada ya kutupa mizigo yao chini akazungumza huku akiushika mguu ule ambao mama yule alikuwa ameukatiza. Aliweza kuushika mguu ule. Alikuwa ameenda kumsaidia mwenzake kuchomoa ule mwiba. Naumia, naumia, alizungumza huku machozi yakimchirizika. Nilibaki na shangaa tu. Nilishangaa watu wale wote ambao muda wote walionyesha kuwa bize kumhudumia yule mama pasipo kuonyesha kushtuka lolote kuhusu mimi kuwepo pale. Nilikuwa na shangaa tu. Wengine wakamkamata kumzuia yule mama asilete fujo, Huku mama mmoja akiwa anaushikilia mguu ule aliyokuwa analalamika kwamba una miba. Bwana, hata hakuna dalili za kuchomwa na miba hapa, alizungumza yule mama aliyeshikilia mguu ule huku akiwa anachunguza. Lakini ni kelele tu ndizo zilizokuwa zinatoka kwa yule mama aliyekuwa na miba. Alikuwa analia tu. Alikuwa analalamika sana yule mama kila alipokuwa anaguswa. Nikabaki nikishangaa nisielewe kabisa imekuwaje mpaka kusababisha yote yale kwa yule mama. Nilikuwa nashangaa tu. Wakati nikiwa na tafakari yale yote huku nikiwa namtazama yule mama kwa huruma, mara nikasikia sauti ikizungumza sikioni mwangu kuniamuru kwamba nifumbe macho. Nikatii, nikafumba macho. Niliweza kufumba macho, nikaanza kusikia kelele za kina mama wale ambao sikuwa tena nikizielewa, kwa sababu nilisikia kila mmoja akizungumza na kusababisha kelele. Walikuwa wanapiga kelele tu. Zile kelele ziliendelea mpaka pale zilipofifia na kuisha polepole. Hatimaye kukawa kimya kabisa. Sauti ikaniamuru tena niwaze sehemu yoyote inayohitaji kuwepo muda ule. Sikuchelewa kuwaza. Niliwaza tu kuwa ndani ya chumba changu ili hata kama nikiwa uchi basi niwe kwangu kwenye nguo. Niliwaza vile. Ukimya ule ukaendelea mpaka pale nilipoanza kuzisikia kelele za mziki wa kiduniani na watu walikuwa wanazungumza zungumza kwa mbali. Nikafumbua macho kwa ghafla, na hapo ndipo nikajikuta niko ndani ya sakafu ya chumba changu nilichokuwa nimelowesha maji usiku kabla sijalala. Nikajikuta niko ndani. Nikajikuta niko ndani tayari chumbani kwangu. Bado sakafu ilikuwa ni mbichi vile vile. Nikabaki nikiyashangaa yale yote yalikuwa yanaendelea kunitokea, kwa sababu yalikuwa ni mambo ya kustaajabisha sana. Yaani mtu ufumbe macho tu unajikuta huko sehemu uliyowaza, dakika tembea uone. Nilikuwa nashangaa mno. Nikabaki pale chini nikiwa nakagua chumba changu ambacho kutokana na maelezo ya kwa mganga ilikuwa ni makaburini, na kwa akili ya kawaida nilikataa kabisa kukubali kwamba pale ni makaburini, lakini kwa niliyokuwa nayaona jana ilisababisha niweze kukiri kwamba ni kweli pale ni makaburini. Nikajinyanyua pale sakafuni huku nikiwa mtupu kabisa. Nikajisogeza ukutani na kuanza kushikashika ukuta, na huo ndio ulikuwa ni mwanzo kwamba inawezekana ukuta ule ukawa ni msalaba ule niliokuwa nimeugusa usiku wake. Nikaanza kuwaza vile. Nilianza kuwaza vile kwamba inawezekana ukuta wa chumbani kwangu basi ni ukuta wa kaburi lile ambalo niligusa usiku wake. Sikuwa na la kufanya zaidi ya kusubiri amri ya kuelekea msituni kufuata kivuli changu. Sikuwa na la kufanya jingine. Wakati bado nikiwa katika mawazo yale na kuangazangaza kwenye chumba changu ambacho hata gauni lile alilovaa mtu yule aliyechukua sura ya siwajibu kabla ya kufariki bado lilikuwepo, nikasikia sauti ile ikiniamrisha sikioni mwangu, nenda shuleni kaendelee na taratibu nyingine, rudi hapa saa 1 usiku na utafanya kama jana. Nikasikia sauti ikiwa inaniongoza. Nilisikia sauti ile ikiwa inaniongoza. Nilifurahia sana mara baada ya kauli ile. Nikalielekea taulo na kisha kujifuta nalo, na kisha nikachukua ndoo ya maji tayari kwa kwenda kuoga. Lakini kabla sijapiga hatua kutoka nje, sauti ile ikazungumza sikioni mwangu. Nikasikia sauti ile ikizungumza tena katika masikio yangu, hautakiwi kuoga wala kuvaa nguo mpaka pale utakapokamilisha kazi yako. Ilikuwa ni sauti ikinielekeza vile, mwili wako una dawa, kwa hivyo kufanya hivyo unaua nguvu ya dawa hizo. Sauti ile iliendelea kuzungumza katika masikio yangu. Nikaitua ile ndoo chini kinyonge na kuelekea kitandani. Nikajibotesha huko nikiwa nafikiria namna gani nitaweza kwenda shuleni nikiwa mchafu vile. Na tena si mchafu tu, nilikuwa ni mtupu kabisa. Haikuniingia kabisa akilini. Haikuniingia kabisa akilini nitawezaje kwenda shuleni nikiwa mchafu, lakini pia sikuwa na nguo yoyote, yani niko uchi kabisa. Nitawezaje kwenda shuleni? Tena wahi haraka kwa sababu shuleni kuna ugeni muhimu. Kwa hivyo kuchelewa kwako ni kujitafutia matatizo. Sauti ile ikaendelea kuzungumza tena katika masikio yangu. Sikuwa na namna, nikaanza kupiga hatua kuelekea nje ya chumba changu. Nikafika nje na kuganda nikiwa nafikiria tu. Nikafika nje na kuganda nikiwa nafikiria, hivi ni kweli naenda shule hivi kweli? Nikajisemea huko nikiwa naangaza angaza nje kule. Macho yangu yalitua kwenye ukuta wa nyumba ile kubwa huko nilipokuwa nimekutana na wadada watatu ambao mmoja alikuwa amekalia stuli, huku chini mbele yake akiwa ameketi mwingine akiwa anamsuka. Mmoja alikuwa anaosha samaki pembeni yao huku akiendelea kupiga stori. Nilikuta wadada watatu asubuhi ile.
Aliyekuwa anamsuka mwenzie huyu aliyekaa kwenye sturi ilikuwa ni kama namfahamu kwa kumuona, kwa sababu takriban mara mbili au tatu hivi nilikuwa nimeshakutana naye nyumbani pale, nilikuwa namfahamu. Nikasimama katika mlango wangu nikiwa nafikiria namna gani ya kupita nikiwa vile, ili hali mabinti wale wako nje na hakukuwa na njia nyingine ya kupita zaidi ya ile tu. Nilikuwa ni mchafu, lakini kubwa zaidi nilikuwa sina nguo, nilikuwa uchi. Liwalo na liwe tu. Nikajistukia nikisema vile huko nikifanya maamuzi. Nikaanza kuzipiga hatua kupita, mara nikasikia sauti. Oh, ticha huyo, yule dada ambaye alikuwa naye akionyesha mazoea sana na mimi siku mbili tatu hizo aliweza kuzungumza. Nikageuka kumtazama. Ticha hata salamu, kwani tumegombana? Akaniongelesha mara baada ya kusimama huko nikiwa namtazama. Hawakuonyesha tofauti nyingine yoyote, japo nilikuwa uchi, lakini hawakuonyesha kabisa kunistaajabikia. Hawakushangaa. Hawakuweza kushangaa kabisa kwamba niko uchi. Hapo ndipo nikagundua kwamba watu walikuwa hawajui kwamba niko uchi. Mimi ndio nilikuwa najiona kwamba niko uchi. Nikagundua vile. Ya, mambo mengi samanini jamani. Nani amekuambia kwamba mimi ni mwalimu? Kwani pembe la ng'ombe linafichika? Kwanza ulivyosema hivyo nafikiri tutakosa kujua, maana hiki kijiji chetu ukimwona tu mtu kavaa kama wewe basi huyo ni mwalimu. Nilishangaa sana majibu ya binti yule. Nilishangaa sana kwa sababu hata nilivyokuwa nimeinamisha kichwa changu kujichunguza pia bado nilikuwa naona kongo zangu mbili zilizoning'inia na shina lake bado zinanigonga. Nilikuwa uchi wa mnyama kabisa. Iweje nisifie kwamba nilikuwa nimevaa kiwalimu? Nilikuwa bado naendelea kustaajabu tu. Nilikuwa bado naendelea kustaajabu. Hivi ni kweli au ananikejeli? Nikajikuta najiuliza tu. Haya bwana, nashukuru. Hivi tutaonana tu. Hivi tunaonana tu alafu hata hatufahamiani. Kwani wewe pia ni mpangaji wa huyu mzee? Nikajitukia nikimuuliza maswali. Ya, sema nilikuwa na matatizo kidogo, kwa hivyo nilitoka. Nilivyorudi tu ndo nikawa na wewe umepanga. Mimi naitwa Moza, au kipendo unaweza kuniita Mama Ipsam. Binti yule akajitambulisha kwa mbwembwe fulani vile. Ah, kumbe na mtoto ye. Sio mtoto tu, ni watoto. Kuna huyo Ipsam, lakini kuna mwingine anaitwa Ikram. Oh, hongera sana. Ni mapacha nini? Nikajikuta nikisahau kabisa lililokuwa limenitoa mle ndani na kuganda kupiga story na yule binti ambaye alikuwa akiongea huku akimsuka binti mwenzake. Yo, hapana. Vipi hayo majina yamekushtua nini? Ya, kwa hivyo hawa pia ni wapangaji wenzangu au? Nikahoji huku nikiwa nawauliza wale wenzake aliokuwa nao. Huyu mmoja ndio ni mpangaji pia, lakini huyu ni jirani tu. Lakini huyu ni jirani tu kaja kusuka. Alizungumza huku akimwonyesha yule aliyekuwa anaosha samaki. Alikuwa anazungumza kwamba ndiye aliyekuwa anaishi ndani mle, yule aliyekuwa anamsuka akiwa ndiye jirani. Yo, sawa. Basi baadaye nikazungumza huku nikiwa naondoka. Haya baadaye, wote wakajibu. Nikaendelea na safari yangu nikiwa nimejiaminisha watu hawanioni kabisa kwamba nipo mtupu pasipo nguo yoyote. Nikaanza kujipa imani vile. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 4. Nini kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 5